Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu Muislamu popote pale ulipo. Leo napenda nikufahamishe kwamba Ushia sio Uislamu na hata Uislamu pia upo mbali kabisa na Ushia. Hebu tumsikilize huyu Mshia jinsi anavyowatukana maswahaba wakubwa wawili wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tena akiwa anaapa kabisa.
سبحان الله، والله إن الكفار أفضل من أبي بكر وعمر. أقسم بالله أمريكا، يهود، نتنياهو، أريل شارون أفضل آلاف مرة من أبي بكر وعمر.
Je, umemsikia? Lakini nikuulize, unajua maana yake? Hebu nikupe tafsiri yake. Wallahi, hakika ya makafiri ni bora kuliko Abu Bakar na Umar, na naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kuwa wa Marekani, Mayahudi na waziri mkuu wa sasa wa Israel Benjamin Netanyahu na Ariel Sharon, waziri mkuu wa zamani wa Israel, kuwa wao ni bora kuliko Abu Bakar na Umar mara maelfu kwa maelfu. Halafu akaendelea kwa kuwatukana zaidi. Hebu sikiliza hapa.
كلب أريل شارون، كلبه، ليس أريل شارون، أريل شارون عنده كلب، ذلك الكلب أفضل من أبي بكر وعمر آلاف مرة.
Nadhani umemsikia anasema sio Ariel Sharon tu, bali Ariel Sharon anaye mbwa wake. Basi huyo mbwa wake ni bora kuliko Abu Bakar na Umar kwa zaidi ya mara maelfu. Sisi Waislamu tunasema kwa hayo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hivi tutaweza kuthubutu kuwaita hawa mashia kuwa ni Waislamu hali ya kuwa wanawatukana maswahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pamoja na wake zake Mtume? Ndugu Muislamu, ya kupasa utambue kuwa Uislamu uko mbali sana na Ushia kama umbali wa mashariki na magharibi. Mwisho kabisa ameamua kusema
وحدة الإسلامي إلى جهنم، وحدة الإسلامي.
hakuna cha umoja wa Kiislamu, umoja huo ukapotelee huko Jahannam. Ndugu Muislamu, Mashia tumezoea zamani walikuwa wakitekeleza kauli mbiu yao ya takia, yaani kuficha kile wanachokiamini, lakini sasa wameamua kudhihirisha imani na itikadi zao potofu. Tafakari, chukua hatua.